Naibu Spika Dr. Tulia Ackson alikuwa mgeni rasmi katika matembezi maalum yaliyoambatana na harambee ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza iliyoandaliwa na Umoja wa Wanawake wa CCM mkoa wa Mbeya, ambapo zaidi ya shilingi milioni 40 na laki 3 zilipatikana, ikiwemo ahadi kwa kushirikiana na mbunge wa viti maalum mkoani humo Dr. Marry Mwanjelwa pamoja na wadau wengine akiwemo mdau wa elimu Ndele Mwaselela. Katika harambee hiyo, Dr. Tulia alichangia zaidi ya shilingi milioni 7, ambapo pia Dr. Mwanjelwa alichangia shilingi milioni 3. Wakati huo huo, Ndele Mwaselela akichangia jumla shilingi milioni 16 pamoja na kuahidi kuwasomesha wanafunzi 30 wasiojiweza.
Jimbo lako mama, jimbo, jimbo oye! Sasa
Unajua kwenye machangizo kama haya siku zote tunamwangalia ni mgeni rasmi, manake yeye ndo anakuwa anasilima. Sisi wengine huwa tunamsindikiza tu,
Lakini huwa inanoga akiwa na wapambe wazito kama wewe. Inanoga sana.
Wengine huwa tunasindikiza. Kama na mimi siku nyingine ikiwa ni siku yangu nikiwa mgeni rasmi, hiyo wote inabidi waniangalie mgeni rasmi. Kwa hiyo leo tunamwangalia mgeni rasmi anatoa mambo gani. Mimi ugeni rasmi wangu siku nyingine na mimi nitatoa mambo yangu, lakini leo
Hapo sasa. Sikiliza sasa. Ngoja ungurume sasa.
Tulia, mimi ni mdogo wangu na tunaelewana vizuri sana, tunaiva vizuri sana.
Hata pale mlikuwa mnanong'ona pale kwamba tuchukue 40 hivi tukate kati. Niliwasikia mnanong'ona hapa.
Ndalama siko gugu mwewe papo Tulia, si ndalama.
Hapo.
Jamani kina mama,
Hapo sasa.
kwa ufupi mimi nitawachangia milioni 3 kesho.
Na hili jambo ni kubwa mliolifanya, sisi mpaka wengine tunaogopa sisi tutamke nini, lakini Mungu atawaongoza. Labda hapa niliangalia vipengele, nilikuwa naangalia sasa, mtanisamee, nitafuata utaratibu kwamba mliomba watoto, nafikiri ndio maana katibu alinipa barua, mliomba watoto 30. Sasa mimi nina miradi ya shule, kwa hiyo mimi nitawachukua watoto 30 nitawasomesha kidato cha 5 na cha 6.
Makofi, makofi, makofi. Watoto 30 kidato cha 5 na cha 6.
Cha 6. Na nimemwambia katibu, Mungu akubariki. Nimemwambia katibu, hawa watoto wanapaswa waje wasome kwenye shule zetu ili tuwasimamie. Kwa hiyo tutawachukua, naomba mnikuu vizuri. Hawa watoto katibu akiratibu fomu tutampa pale, tutawachukua wenyewe. Kwa hiyo ili tujue kwamba baadaye wanafika vyuo vikuu. Nafikiri watakuwa wamekuhakikisha vizuri naibu spika na naibu waziri wa kilimo. Tutapata manaibu waziri baadaye hapa. Kwa hiyo naomba hawa science, kwa sababu shule zetu sisi zinamchepua biashara na art. Hawa science tutawapeleka shule za serikali, ada ndalipa mwenyewe, mniletee tuition safi.
Makofi, makofi, makofi jamani.
Nilikuwa sijui nafika hiki kiasi.
Okay.
Ngoja nipumue kidogo. CCM oye!
Oh yeah.
Kwa fedha tuliyokuwa tumepata ambayo ni shilingi milioni 32,820,000, inakuwa imebaki milioni 7,180,000 kufika milioni 40. Kwa hiyo mimi nitatoa milioni 7,180,000.
Makofi, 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 makofi mengi.
Kwa hiyo katika mahesabu haya tuliyoyafanya kwenye maombi yaliyokuwa yameletwa na UWT, milioni 40 alafu 60, milioni 61,400,000 tumepata milioni 40. Kwa hiyo milioni 21,400,000 zitakuwa bado, lakini naamini UWT wataweza kuzikamilisha hizo fedha. Kwa maana nyingine, maombi yote yaliyosomwa kwenye hii risala, ukiacha mchango ule wa UWT ambao wanahitaji kwa ajili ya kuendeleza, fedha zote zimepatikana kwa ajili ya vifaa vilivyoombwa hapa. Fedha inayobaki inaingia kwenye mfuko wa UWT ili UWT iweze kujiendesha. Lakini Niwaombe ndugu zangu, kabla haujapigwa mziki hapa, kwamba UWT ilivyoomba hizi fedha ni kwamba inataka ifike mahali ianze kujitegemea, sio kila saa kushika watu mashati. Na sisi viongozi tunapojaribu kuchangia hivi ni kwamba tunaamini siku nyingine tutakapoitwa tutaitiwa jambo lingine. CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, nilifikiri hilo unashangilia au tukuite tena mwezi ujao? Kwa hiyo tunaamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, kwamba UWT inaelekea sehemu nzuri. Tunafahamu sisi kama viongozi bado tunayo majukumu ya kuisaidia UWT isonge na ifike mahali isimame, lakini wakati tukielekea huko tuendelee kufanya kazi vizuri kwa hiki kiasi tulichopata, tuone tunaweza kusonga kiasi gani, kwa sababu katika maombi yaliyoko hapa ni kama milioni 20 ndizo zitakazotumika kwenye vifaa. Sasa vifaa kwa sababu vimeahidiwa hapa, kwa hiyo viko kwenye hizi fedha, maana yake ni kwamba zitabaki takriban milioni 20 kwa ajili ya UWT kuanza kusonga mbele. Sasa mimi naamini huu ni mwezi wa tatu, wiki ya kwanza. Tutakapokutana wakati mwingine baada ya miezi 6 au mwaka mmoja, tutakuwa tunapata taarifa ya milioni 20 imezalisha nini. CCM oye! Mama mwenyekiti, nadhani hilo tuko vizuri. Naamini tutakuwa tunasikia kwamba baadaye ile 20 sasa tumefika tuko 22. Hata kama zinasonga taratibu, lakini lazima zisonge. Yaani hatuwezi kusimama hapa tulipo kwa mtaji wa milioni 20. Hata mwenzangu pale yeye ni mtoto wa mama ntilie, mimi ni mtoto wa mama anauza vibama, lakini hata mimi nilikuwa nauza vibama. Sasa leo huwezi kupika vibama vya 2000, kesho unapika vya 2000, kesho kutwa, maana yake hiyo biashara imekushinda. Si ndio jamani, eh? Kwa niwatakie heri UWT katika hii mipango ambayo mmeiweka, na mimi naamini mtafanya vizuri kwa sababu tumeanza vizuri. Kila la heri, na washukuru sana wote mliochangia, pamoja na kwamba mwanzoni tulionekana kama watu lazima tuwafate na makapu, lakini tunawashukuru sana kila mmoja alichotoa, haijalishi ni kiasi gani, wote ni mchango, na tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi UWT ili tuweze kusonga mbele. Asanteni sana kina mama.